Love, na kwa sababu tunazungumzia power of love. Power of love ni neno jepesi tu, maana yake nguvu ya upendo. Maandiko yanasema upendo una nguvu kuliko mauti. So love is powerful more than death itself. Upendo una nguvu kuliko visu, kuliko mapanga, kuliko risasi. So once we are talking about love, tunazungumzia nguvu inayo control dunia. Kuna mtu akisikia tunazungumzia upendo, anafikiri upendo ni kitu fulani kadogodogo hivi. Upendo ni kitu kikubwa kinachotawala dunia. Yeyote anayefikiri ya kwamba upendo ni kitu cha kawaida bado hajakutana na upendo. Upendo ndio kitu kinachoinua watu na upendo ndicho ambacho kinaangusha watu wakubwa.
Yeah.
Mnanielewa ninachoongea?
Yes, sir.
Yes, Samson alikuwa powerful. Powerful. Samson wakati anampenda Delila, ye Delila alikuwa anamuotea kwa ubaya. Umenielewa ninachoongea? So yeye anafukuzia Delila kwa upendo, anajua huyu dada ni piskali. Lakini piskali at the end of the day ndio ilimuua.
Yeah.
Wangapi wanaelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea?
Understand.
Yeah, kuna watu ambao leo tumwambia waje ibadani angalau tupate muda wa kuzungumza like this, na hawajaja kwa sababu walikoenda wameenda kutafuta piskali. Na mwingine ndo ameshapanga mipango sasa hivi tukutane wapi, lodge namba ngapi, tukutane hoteli namba ngapi, chumba namba ngapi. Amen. Naamini kabisa hapa hakuna mtu ambaye akitoka hapa anapitia lodge kwenda kupigwa vitu. Yes, I don't think so. I don't think.
Kwa matatizo.
Hatufikiri hivyo, si ndio?
Hamna. Hawapo hapo.
Amen. Hawako hapa. So naamini upendo utakuwa ni positive driver in your life.
Mm.
Kama upendo una nguvu, manake upendo pia unaweza ukadrive maisha yako. Unaweza ukaendesha chochote kwenye maisha, chochote. Ninachoongea hichi kitu ni kitu ambacho kilimove Mungu kutoka mbinguni kuja duniani. So imagine tunapozungumzia upendo hatuzungumzii kitu kidogo.
Mm.
Tunachozungumzia, mfano tukiwa tunazungumzia zile aina za upendo, ukizungumzia upendo ambao wengi tunasema ndo upendo, upendo wa eros, upendo wa kimapenzi. Tunasahau kuna upendo ambao ulimfanya Mungu aondoke kwenye kiti, alafu akaja duniani, akafanyika mwanadamu, akaja akakuokoa. Imagine that God, imagine that love. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwa hiyo upendo ambao sisi tunauenjoy, ambao tunaita upendo wa mapenzi, ni sehemu ndogo ya upendo ambao Mungu ametushirikisha wanadamu.
Sana.
Kwa sababu upendo wa mapenzi ni upendo wa Mungu, ila wanadamu wana abuse upendo wa Mungu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Upendo huu ambao tunasema ni erotic love, upendo wa mapenzi, ni upendo ambao Mungu aliudesign kwa ajili ya enjoyment, ila kuna utaratibu ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kuufikia huo upendo. Sasa tofauti ni kwamba sasa sisi wanadamu tuna abuse huo upendo. Siku ya leo nilikuwa nimeketi naangalia vijana wa kiume ambao wamejitoa kwenye maisha ya anasa, wao wenyewe wanatumika, wanageuzwa kwa nyuma. Nilipokuwa naangalia, I felt very bad, very bad. Ni watu ambao wanautafuta upendo duniani lakini hawajaupata.
Mm.
Umeelewa ninachoongea? Wanatafuta upendo, so wanajaribu kufanya chochote kinachowezekana ili mradi kujiridhisha ili wafurahie upendo. Kuna mtu anaelewa ninachoongea?
Sasa.
So kuna watu ambao wanatafuta namna mbalimbali za kuweza kuufikia upendo lakini hawajaufikia mpaka sasa hivi. Wanatafuta upendo. Na ndio maana unaweza kukuta wewe unatafuta, kuna kadada unakafukuzia, unakafukuzia, unakafukuzia mpaka naona unafukuzia upendo ujue. Umeelewa ninachoongea? Kuna category ya upendo ambayo wewe unaifukuzia inaitwa erotic love. Sasa hivi hapo una chat unamwambia bado hatujatoka church, nisubirie baada ya nusu saa ndakuwa inawezekana tukawa tumemaliza na kutext. Ni ule upendo unaokusukuma. Mnanielewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa.
Haya.
Paza amen kama unanielewa. I'm trying to teach you na kufundisha haya mambo ili uelewe context kubwa ya upendo. Utoke kwenye boksi linalokuambia upendo ni mapenzi tu. Upendo ni zaidi ya mapenzi. Upendo Ni zaidi ya mapenzi. Kuna mtu mwingine anaweza kafikiri upendo ni sex. Love is not sex. Kuna watu akili zao wakiambiwa upendo ni nini, anafikiria tu upendo ni tunda la katikati. Na alishaambiwa na wahuni kule mtaani, tunda la katikati ni mapenzi. Nani anakuambia tunda la katikati ni mapenzi? Basi upendo inaweza ikawa ni mapera, inaweza ikawa ni maembe. Yeah. So lazima utoke kwenye box hilo. Toka kwenye hilo box la mapenzi, toka kwenye ile box la tunda la katikati. Na ukishaanza kufahamu upendo, itakusaidia kuanza kuexperience upendo halisi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa mfano mimi nimepata mapenzi kutoka katika upendo. Unanielewa? Nimepata mapenzi kutoka katika upendo. Umenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Nimesema tena, nimepata nini? Haya ni mapenzi niliyoyapata kutoka kwenye nini?
Upendo.
Kwa hiyo, kitu gani ambacho tunatakiwa kukifukuzia ni upendo ili tupate mapenzi. Tarudia tena. Unachotakiwa kufukuzia ni upendo ili upate mapenzi. So ukianza kuyafukuzia mapenzi ili upate upendo, utoboi.
Wow.
Ukianza kufukuzia dada ili unafikiri kwamba nikimpata dada nitakuwa nimepata upendo, it is a lie.
Upendo.
No, kuna mtu, kuna siku moja nimewatolea ushuhuda hapa, nikaelezea habari ya dada mmoja ambaye alikuwa jirani yetu in those days kabla hawajahama kwa mia Dar es Salaam. Yule dada alizaliwa kwenye familia nzuri ya kitajiri. By the way, kwenye mtaa wetu wao ndo walikuwa na nyumba ya block ya mawe. Sasa nyakati zile kujenga nyumba ya block kama hivi ilikuwa sasa wenyewe wamezungushia block. Nyumbani kule Mbeya nyumba wanajenga kwa tofali za kuchoma na nini. Block ni nyumba ambayo huyu mtu yuko serious na maisha. Unanielewa ninachoongea? So walikuwa ni very rich in those days. Sasa walipohamia Dar es Salaam, yeye binti alipata nafasi akaolewa. Nafikiri wengi mtakuwa mlifuatilia ile habari ya yule dada ambaye alikaangwa na mume wake kupitia magunia ya mkaa. Wangapi walisikia ile habari? Yes. Kumbuka anapoenda kuchumbiwa na yule brother alimwambia kabisa, bwana mimi nafanya nini? Nakupenda. Ila ukweli ni kwamba aliyapata mapenzi, akupata upendo. Siku ambapo ule upendo hauna break ukafeli, yule dada aliishia kukaangwa. Washuhuda anasema, mwanaume anasema kitu kilichompa shida sana ni kichwa kupasuka wakati anatokosa kwenye mkaa. Imagine huyu ndo mume ambaye alimchoma na mkaa, alitumia mkaa, yani alimkaanga,
Ukisema alimkanga unamaanisha alimfunikizia magunia ya mkaa akamchoma.
yes, magunia ya mkaa ili kumuivisha, ili kupoteza ushahidi. Tunaelewana ninachoongea? Ila huyu mwanamke alichokuwa anakitafuta kilikuwa kinaitwa nini?
Mapenzi.
Mapenzi. Alikuwa anatafuta upendo, ila aliyapata mapenzi. That's why siku zote tunawaambiaga upendo upo kwenye familia ya Mungu. Yaani kijana yoyote, po umeoa? Bado hujaoa? Bado kabisa. Aya. My God. Bwana, kwa Mungu unapata upendo na unapata mapenzi.
Yes.
Unamkumbuka yule mwanamke ambaye alienda kumkamata kijana mjinga kwenye kitabu cha Mithali, mwanamke sura ya 7, akamwambia hivi, twende tukashibe nini?
Sura 7. Upendo.
Ukweli alikuwa sio upendo, sema limetandika kitanda.
Kwa mashuka ya mistari mistari ya Kimisri ya mistari mistari, nimeweka mdarasini na udi.
Anazungumzia kwa mashuka ya Kimisri. Naudi. Alikuwa anazungumzia mapenzi, azungumzie nini? Upendo. Once you are talking about love, you are talking about God. Umeelewa ninachoongea? Na watu wengi kwenye siku kama hii ya leo ya Valentine wanachukulia mapenzi kama upendo. Mapenzi ni segment ndogo ya upendo. Wangapi wamenielewa? Mapenzi ni segment ndogo ya upendo.
Segment.
Ninakuombea Mungu akupe akili kama ninazokupa leo. Yes. Kuna watu akipewa zawadi na mtu anasema ninapendwa. Zawadi sio upendo.
Wakati mimi namchumbia mke wangu, sikumchumbia kwa zawadi. Sikumwambia dada, na kwanza nikamwambia makavu tu, nimempigia simu nikamwambia bwana sasa wewe mimi nakupenda. Ukitaka utanipa jibu utakapojisikia. No, hakuna kuwa romantic, hakuna nini. It was just straightforward. Sister, nakupenda, nataka nikuoe. Kwanza alicheka. Hapo alikuwa kwenye ibada, ametoka kwenye ibada ananipigia simu, nimetoka kwenye ibada, nikamwambia vipi bwana shwari. Sasa mimi nakupenda, nataka nikuoe. Yaani hivyo ndo ambavyo nilimpiga voko. Baada ya kumpiga voko, kinachofuata ni habari njema kama hizi ambazo nimeona. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Sasa wadanganyi wapigiane simu baada ya hapo.
No. So usianze kumpiga voko sasa, mbona hata baba alipiga voko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ufuate utaratibu. Kaambia utaratibu ni upi? Akaniambia utaratibu ni kwenda kwa babangu wa kiroho. So mimi kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampenda, nikafunga safari, nikaenda Dar es Salaam, nikamfuata mchungaji wake ambaye ni bishop. Nikamwambia bishop, mimi nimempenda.
Uliandika barua.
Kwanza hizo ni procedure. Niliandika barua nilivyomchumbia, nani nilivyomchumbia? Kwa sababu alinirudisha, akaniambia, hakunipa jibu. Akaniambia nenda kwa nani? Nenda kwa kiongozi wangu. Kwa sababu alikuwa tayari ni mchungaji anachunga kanisa. So what I did, Mungu akubariki mtumishi. What is it? I said, amen. So nikafunga, cha kwanza nifunga safari. Achana na ile kwamba mwanamke anafunga safari anamfuata mwanaume. Wanawake wote mnaofunga safari kufuata wanaume kwenye mageto ni wajinga. Msifanye ujinga huo. Next time msifanye hivyo. Kama uko hapa ndani we ni binti unafungaga safari za siri siri kwenda kwa mwanaume, achana nayo mambo.
Ya ovyo.
Unakuwa too cheap. Alafu nyinyi watoto wangu wote ni beautiful. Ni warembo, angalia mlivyo warembo. Acheni utani, nyinyi ni warembo. Shetani asiwadanganye akawadhulumu maisha yenu kwa kuwapeleka huko akawagaragaza. Hapana, ninyi ni warembo. Punga mikono warembo wote.
Warembo wenzangu.
Nilimfuata udada. Fuata udada. Nilipomfuata nilibeba zawadi kwa ajili ya mchungaji wake. Beba zawadi nzuri. Nibeba zawadi za kutosha tu. Nilifungasha. Nikafika pale nikaandika barua kwa mkono wangu mwenyewe. Nimempenda binti yako, nataka nimuoe. Andika barua nikampa. Ikaitwa kamati pale ya kujaji, wakanigomea, wakaniambia hakuna kumuoa. Otherwise wakanipa condition. Waliponipa zile condition nikaambia sitaki hizo condition. Nataka mtoto mimi. Wakaniambia hatukupi. Kwa hiyo wakanigomea. Hapo nilikuwa nafukuzia nini? Mapenzi, lakini katika upendo. Mmenielewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Sikutaka kuvuruga hatima ya huyu dada. That's why I followed the procedure. Ilionyesha kwanza nimemheshimu, ilionyesha pia nimempenda katika kweli. Watu wengi hapa mpo hapa ndani, yani wanaume wanawaambia wanakupenda lakini wanakukanyaga tu.
Yeah.
Wangapi wanaelewa ninachoongea? Nazungumzia ile nguvu inayokufanyaga uendage kufua kwa mwanaume ingawa hajakulipia mahari. Ile nguvu ambayo inakufanya ukampikie chakula ingawa hajakuoa. Ile nguvu ambayo inakufanya umnunuliage mashamba na viwanja wakati hajakuoa. Unanisikia binti yangu? Usijenge wala usinunulie viwanja wala usifanye sijui mambo ya hayo mambo usifanye. Mchumba anaombewa lakini anunuliwi viwanja. Kuna watu wengine, kuna mtu mmoja akasema, kwani mchumba baba anaombewa kweli? Maana wamesema, nimesikia eti wamesema mchumba aombewi. Mchumba anaombewa. Nyie mnasikia? Hakuna kitu kidogo kuomba kwetu.
Ombea. Wewe mchumba akigeuka kuwa mume na hujawahi kumuombea, umewekeza nini sasa kwenye maisha yako?
Hakuna. Nikwambie uwekezaji mkubwa kwa mtu yote wa Mungu ni maombi.
Prayer does not expire.
Ni maombi. Alafu kitu kingine niwaelekeze kabla sijaenda mbele hapa. Kwenye issue ya maombi, kama unaweza kumwombea adui yako, je, mtu ambaye unaenda kuishi naye milele? Kama
Biblia imesema waombeeni adui zenu.
haya, huyo ni adui.
Imagine huyu dada naenda naye kuishi naye milele, kumwombea kwa.
Kuna shida gani?
You can pray for him, you can intercede for him. Kama Mungu atambariki, amen. Kwa sababu ndio maana nimekuelekeza kitu. Sisi mara nyingi tunapasiu mapenzi, hatupasiu upendo. Tunafukuzia mapenzi, hatufukuzii upendo. Ukimpenda mtu kwa kutumia agape love, upendo huu wa eros ni kitu kidogo, kwa sababu agape imetangulia, inafuata eros. Watu wengi eros imetangulia, ndio maana huwezi ukamwombea mtu. Agape ikitangulia, agape inakufanya umuombee mtu. Mimi nakuombea kwa sababu ya mapenzi, nakuombea kwa sababu unanipa sadaka? No. Nakuombea kwa sababu wewe ni mke wangu au ni wewe ni mjomba wangu au ni shangazi yangu? No. Tunamwombea mtu yoyote hapo amefungwa kwenye upendo wa agape. Upendo wa kwanza uliotangulia kwa huyu dada kwangu ni agape. Ndio maana siwezi kumzaba kibao, ndio maana siwezi kumpiga ngumi, ndio maana siwezi kumfanyia kitu kibaya, because kitu cha kwanza kilichotangulia ni agape. Upendo wa agape ni upendo wenye hofu ya Mungu. Ni upendo ambao umemjaa Mungu. Ndio unaitwa nini? Agape. Watu wengi wamejaa upendo wa mapenzi. Upendo wa mapenzi ndio ule upendo ambao unahusisha libido na unaohusisha erection. Umeelewa ninachoongea? Sasa upendo ambao unakuwa charged na libido na erections na kichwa kidogo kikiinuka, naambiaga siku zote kichwa kidogo kinafanyaga maamuzi hapo hapo.
Hakina ubongo.
Hakina ubongo. Kichwa kidogo hakina nini? Ubongo. Ukiamuliwa na libido maisha yako yanaharibika. Wakina dada mnanielewa ninachoongea?
Yeah.
Sema amen kama unanielewa. Ila maisha yako yakiamuliwa na upendo wa agape, umeyasalimisha maisha yako sehemu salama. Na ninamwombea mtu mmoja hapa maisha yake yakae salama kwa jina la Yesu.
Amen.
So unapofanya maamuzi yote yanayohusiana na upendo, lazima ujitazame kwa umakini. Lazima ujitazame kwa nini?
Kwa makini.
Kwa umakini. Usifanye maamuzi yanayohusu upendo kwa kukurupuka au kwa muhemko. Fanya maamuzi yanayohusu upendo ukiwa na akili timamu, hasa upendo unaohusiana na ndoa. Na siku ya leo nataka nizungumzie kitu kidogo tu kuhusiana na upendo unaohusiana na nini?
Na ndoa.
Na ndoa. Upendo unaohusiana na ndoa ni upendo mzuri, unaitwa eros. Unaitwa nini?
Eros.
Sema eros.
E R O S.
Amen. Upendo wa kwanza ni agape, ni upendo wa Mungu. Amen. Upendo wa nini? Wa agape. Upendo wa pili ni fileo, ni upendo wa urafiki. Unaweza ukawa rafiki na dada, unaitwa fileo. Amen. Ninakimbia haraka haraka, angalau nikimbie nikuonyeshe vitu. Jambo la kwanza, upendo ni agape, ambao ni upendo wa Mungu. Upendo huu hauna masharti, hauchagui, hauangalii makosa, hautozi kwa faida, hauna kwamba tunataka faida. Hapana, unaitwa nini? Agape. Upendo wowote mwingine unajengwa juu ya upendo unaoitwa agape.
Agape.
Upendo wote unaosema eros sijui nini, upendo wowote unajengwa juu ya upendo unaoitwa nini? Agape. Amen. Upendo huu huwaga unasamehe pasipo sababu, unasamehe pasipo kudai chochote. Ni upendo wa wokovu, ni upendo uliojaa neema. Amen. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa, alimtoa mwanae tukiwa wenye dhambi, tukiwa wachafu.
Amen.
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 Amen. Huu ni upendo wa Mungu. Lakini upendo wa pili ni upendo wa fileo, ni upendo ambao ni wa undugu, urafiki wa karibu. Kuna watu ambao tuko karibu hapa ni kama ndugu. Kuna watu ambao upo karibu nao ni kama ndugu. Wanaingia kwenye upendo, upendo unaoitwa upendo wa nini? Wa fileo.
Kileo.
Nafikiri huko tunasikika vizuri. Nafikiri huko tunasikika vizuri. Amen. Love nice, unaitika kichwa. Amen. Upendo wa nini? Wa fileo. Upendo huu ni upendo wa nini? Wa kindugu. Ni upendo wa kimahusiano na watu wako wa karibu. Amen. Lakini upendo wa tatu ni upendo wa storge. Storge ni upendo wa familia, watu mliozaliwa tumbo moja. Upendo wa nini? Wa familia.
Familia.
Ni upendo kati ya dada na kaka waliozaliwa familia moja.
Dada.
Upendo kati ya baba na mtoto unaitwa upendo wa nini? Wa storge. Amen. Upendo huu umejengwa katika malezi, umejengwa katika huruma.
Na matunzo ya kifamilia. Amen. Nimeeleweka vizuri? Upendo wa tatu, wa nne ni upendo wa eros. Upendo wa eros. Sasa upendo wa eros ndio huu upendo ambao tunaita upendo wa mapenzi. Upendo wa nini? Wa mapenzi. Upendo wa mahaba. Upendo wa nini? Wa mahaba. Upendo wa mahaba. Watu wengi sasa ndio wanaangukia hapa kwenye mahaba. Mahaba ni bebe, mahaba ni bembeleze, mahaba ni nifanye nini? Niue? Hapana, mimi mahaba ya niue. Amen.
Nafasi ya Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye upendo wa mapenzi ni upendo ambao unahitaji utaratibu. Maandiko yanazungumza ya kwamba mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Ukitaka kuenjoy upendo wa ndoa, fuata taratibu. Fuata nini?
Taratibu.
Taratibu. Hicho kitu kitakufanya uenjoy upendo wa ndoa. Naomba kama kutakuwa tumefika tayari swala la chakula, tuandae vitu vikae pale tayari. Nafikiri itakuwa busara. Angel, naomba uwe kule nyuma. Mke wangu kaa hapa. Amen. Nigusie kuhusiana na upendo wa mapenzi. Jambo la kwanza kinachotakiwa kuwa katika upendo wa mapenzi ambao unaitwa eros. Nataka nivigusie vitu vichache vitakavyokusaidia. Erudi please mic niongeze nguvu. Otherwise hii speaker nafikiria iongee. Amen. Jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumzie, upendo wa eros unajengwa juu ya upendo mkuu unaoitwa agape. Mtu yoyote ambaye hajafungamanishwa na Mungu, uwe na mipaka katika mahusiano, hasa unapoelekea katika ndoa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Usiingie kwenye mahusiano na mtu asiyemjua Mungu. Asiyemjua Mungu hajui upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Tarudia tena, asiyemjua Mungu hajui upendo. Paul, nirekebishie speaker. Asiyemjua Mungu hajui upendo, kwa sababu Mungu ni nani? Ni upendo. So a lot of people wanaangukia kwenye mapenzi ya mwili. Kutaka, mimi nataka mapenzi, mimi nataka hivi. Anaingia mahusiano popote pale. Mtu hampendi Mungu, yuko mbali na Mungu, anasema mimi kwa sababu amenionyesha care. Hata shetani anaonyesha care. Unakumbuka shetani alivyomuonyesha care Yesu? Akaambia Yesu, hey, yani mimi ukinisujudia tu hapa nitakupa hivi vyote. So mwanaume yoyote anaweza akiwa anataka atakupa vyote. Narudia tena, mwanaume akiwa anataka atakupa vyote. Watu wengi akiwa anataka, sio akiwa anakutaka, akiwa anataka. Akiwa anataka mapenzi. Nimesema hivi, upendo una nguvu. Eros ni kategori ya upendo ambao ni upendo wa mapenzi. Upendo mkubwa ni agape. Nimekwambia hivi, mtu anapokuja kwako asije ameshika eros wakati hana agape. Akamatwe kwanza na agape kabla hajakamatwa na eros. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So you need to be very sensitive unapohusiana na mtu. Cha kwanza, je, ameteketea kwa Bwana? Je, yeye ana mpenzi ambaye ni Bwana?
Sorry, umesema kwamba agape ni upendo wa Mungu.
Karibu. Yes.
Usio na sababu, usioshindwa kusamehe, kutoa sababu mbalimbali.
Yeah.
Lakini umesema eros ni upendo wa watu wa kimapenzi, kati ya wapenzi. Maana yake ni upendo wa sababu. Sababu yake ni lazima tuwe na mahusiano ya kimapenzi.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwa sababu sina mahusiano ya kimapenzi na kaka fulani, hatuna erotic love kati yetu. Kwa hiyo mtu anatakiwa aelewe kwamba huu ni upendo ambao kuna sababu fulani ambayo imeutengeneza, ila wa agape
Yes. Upendo wa eros ni upendo wa sababu. Na ndio maana tunashauriwa kwamba in case ukafungisha ndoa na ikaonekana kwamba Mwanaume au mwanamke ana shida. Kwa mfano, mwanaume ameingia kwenye ndoa lakini hana uwezo wa kusimamisha. Akiingia kwenye ndoa, huyo mwanaume, hiyo ndoa inavunjwa, kwa sababu kinachowafanya wawe pamoja ni kule kusimamisha kwake, ni upendo wa nini? Wa sababu. Na mwanamke anaingia kule kushughulikiwa na kuhudumiwa. Sasa akiingia kwenye ndoa kule hajapata kushughulikiwa, anatoa ripoti kwa bishop. Bishop, we mwenzangu kule vitu haviendi. Na ndio maana kabla mtu hajaingia kwenye ndoa tunamuuliza maswali, tunamuuliza, je, hapo unaweza kufanya kazi? Mzigo unaenda huo? Anasema ndio pastor, unaenda. Tunasema sawa, tunafungisha ndoa. Akisema mzigo hauendi, tunamwambia tunaomba kwanza.
Mnacheka nini?
Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko safi, ni handsome, lakini mzigo hauendi. Tunauombea kwanza mzigo huo mpaka uwe na capacity ya kusimama. Ukishakuwa na uwezo wa kusimama, hapo ndipo ambapo tunafungisha nini? Ndoa. Kwa sababu ni upendo wenye nini? Wenye sababu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? So huyu mtu unapoingia naye kwenye ndoa, nitazungumza tena, nimesema lazima upendo wa kimungu utangulie. Lazima upendo wa kimungu ufanye nini?
Utangulie.
Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? That's why you must be very sensitive. You must be what? Very sensitive. Kama unaingia kwenye ndoa, hakikisha mtu unayeingia naye kwenye ndoa, cha kwanza awe na upendo wa Mungu. Usiwe tu unajua nini kaka yule anajali, ingawa yeye ni Muislamu. Bwana, sisi tuliookoka hatuolewi na yeyote.
Full stop.
Narudia tena, sisi tuliookoka hatuolewi wala hatuoi yoyote. Sasa yani nimemwona ana heshima, anapiga magoti, ila anasema Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapana. Umeelewa ninachoongea?
Yes sir.
Kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake, so acha kujidanganya kwamba oh, basi mambo yatakuwa tu hivyo hivyo mbele kwa mbele. Hayawi hivyo hivyo mbele kwa mbele. Rekebisha. Rekebisha. Akiwa hajaokoka weka pembeni. Narudia tena, akiwa hajaokoka weka pembeni. Akiwa amwamini Yesu weka pembeni.
Weka pembeni. Unajua mume wangu umenikumbusha kuna mtu namfahamu. Kijana alivyotaka kumuoa akamwokokesha.
Okay.
Nikisema akamwokokesha, watu wa Mungu mnaelewa? Yaani yeye ndo akamshawishi kwamba bwana mimi nimeokoka sasa na wewe uokoke. Yule kaka akaokoka na kweli akawa na bidii ibadani, kila kitu nini, akajiunga kwenye timu za utendakazi hivyo. Walivyomaliza kuoana akamwambia mimi siendelei kokote. Twende, hii ndio dini yangu iliyonilea. Usiniambie mambo ya kuokoka hapa. Akaondoka.
Haya mambo ndo watu wengi ambao hasa wakina dada yanawakuta, kwa sababu akuta pale anasema mimi umri wangu umeenda, mimi umri wangu umeenda, mimi siwezi, umri wangu umeenda. Acheni haya mambo. Swala la umri kwenda ni wewe ambaye unaliona. Mungu angalii hicho. Mungu anaweza kukupa mwanaume mzuri mno.
Amen.
Anaweza kukupa a gentleman ambaye ametulia, very successful, very loving.
Very true.
Ona lijamaa kama lipo pale halijaoa. Wewe unashindwa kusema Bwana, ninaomba elekezea moto upande ule. Lile hasa mtu kama huyu amekaa anafuga ndevu, anafanya ya maisha. Anapiga poa na ishara kusema mimi tu ni deliverance. Yeye poa anapendaga deliverance. So sasa mimi yani nataka tu. Poa anapiga kazi, ni mtu wa bidii ya kazi, ni mtu wa hasa Mungu anakuletea mtu kama huyu. Mtu anasema yaani nakazana, anasema mimi napenda tu yule yule ambaye hajaokoka. Imagine sasa kaka kama huyu. Very gentleman. Poa, simama kwanza, punga mkono. Simama hapa, simama, simama. Sasa imagine. Haya. Keti. Umeoa?
Godfrey.
Godfrey umeoa? Mke wako yuko wapi? Unakujaje hapa peke yako na hujaja na mke wako? Mdogo.
Mdogo.
Okay.
Umeeleweka mpaka hapo, umeeleweka.
Janja wewe.
Umeeleweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I'm trying to challenge you guys. Make sure you have hope in the Lord. Hasa hasa mabinti, hakikisha mnatumaini kwa Bwana.
Jirani yake amekaa.
Jirani yake. Jirani yake unaitwa nani boss? Yes, jina lako nani? Nani? Lazarius. Nazarius.
Umeoa eh? Hujaoa? Ah, okay. Umekuja naye? Wow. Afadhali umekuja na kaka mweupe. Yeah.
Karo.
Karo. Yeah. Karo binti yangu mzuri sana. Yeah. Keti. Na serious mimi nakupenda. Yeah. Yeah. Amen. Asi ni baraka? Au umejisikia vibaya kwamba amekuja na Karo? Kwa nini Karo ndo amekaa naye? Jamani basi. Karo, paza amen Karo. Sisi waga watu wa nyumbani hatuna mchezo. Tunalinda imani zetu. Amen. Hakikisha mtu unayempenda amemjua Yesu. Kama hajamjua Yesu, mwambie okoka, muamini Yesu. Sio muokokeshe, mwambie aokoke.
Sio okoke unioe.
Sio.
Mjue Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi.
Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nakumbuka dada mmoja alimleta kaka mmoja ambaye hajaokoka hapa kanisani. Yule dada akamleta kaka akaokoka, akawa serious, yeye dada akarudi zake. So imagine, ya, kaka ndo akaokoka, yani akawa serious.
Akawa hadi anamshtaki sasa yule, nafanya hivi watu waliokoka hawatakiwi.
Yeye ndo anamshtaki dada. Watu hawataki kufanya hivyo ambao wameokoka. Imagine. Mnaelewa ninachoongea? Yes. So make sure kwamba huyu mtu na unakuta alimpendea kwa sababu hajaokoka. Unajua Kwa sababu huduma zinakuwepo nyingi, unakuta alishahudumiwa.
Possibly.
Kwa hiyo sasa baada ya kuokoka anasema hapana, naomba tusubiri kwanza, unampa mateso. Mambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So make sure kwamba juu pale kuna upendo wa nini?
Wa Mungu.
Wa agape. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba
Kama tungekuwa tunaongea kwa Kiingereza tungesummarize kusema marry the love of God.
Yes, marry the love of God. Yes, ameongea vitu sahihi sana. Unapoolewa na mwanaume ambaye ameokoka, unaolewa na upendo wa Mungu. Amen. Jambo la pili, olewa au oa mtu anayekuheshimu.
Unamaanisha nini sasa?
Okay, usiingie mahusiano na mwanaume au mwanamke asiyekuheshimu. Lazima kuwe na mutual respect.
Mutual respect.
Kuwe na mutual respect.
Okay.
Hakikisha a man is respecting you and a woman is respecting you. Ukioa mwanamke ambaye hakuheshimu, ukaoa kwa sababu ya kalio lake ni kubwa, ukaoa kwa sababu ya rangi yake ni nyeupe, ukiingia ndani heshima inatangulia, wowowo linafuata baadaye. Ukitanguliza wowowo, hakuna utamu wa wowowo mahali ambapo hakuna heshima. Unajua ukiongea hivi watu wengi hawaambiwagi ukweli kanisani. So anaingia kwenye ndoa anasema unajua alikuwa so kind. Ukimwona kuna tabia ndogo ndogo huwaga unaziignore ambazo zinaoneshaga ya kwamba huyu hana heshima. Anakuja mbele ya rafiki zako anakufokea. We Daudi vipi? Mimi nakuita mara mbili zote uitike, hebu njoo bwana. Alafu unaignore unasema vipi darling, unampoza like Mara ya pili you are trying again, unampoza. Akikasirika mara wewe mwanaume gani? Mwanaume suruali tu. Sasa jamani,
Na utoto wewe mwana.
those small details matters. Ndarudia tena, those small details matters.
Matters.
Tatizo litakuja baadaye ambalo utashindwa kulizima. Make sure unashughulika na vitu hivyo vidogo wakati mpo kwenye mahusiano. Ukimwona mtu hana heshima, don't marry the person. Mwanaume anakudharau, amekupiga kibao mkiwa kwenye mahusiano, usiingie naye kwenye ndoa. Huyu atakupiga vifuti, atakuchoma visu mkiwa kwenye ndoa. Kama amekupiga kibao mkiwa kwenye mahusiano, mkiwa kwenye ndoa atafanyaje? Atakuchoma visu. Watu wengi wanashindwa kurekebisha haya mambo wakiwa kwenye mahusiano. Anaingia anasema mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu. Dada moja alikuwa anatupa hadithi, aliolewa na tajiri mmoja, tajiri.
Sana.
Huyu tajiri alipomuoa akaingia kwenye ndoa, siku mbili ya tatu, mosi, Jumatatu, Jumanne, Ilikuwa Jumatatu.
Tumeoana Jumamosi, Jumatatu. Jumatatu. Yaani wamekaa Jumapili.
Okay, walikaa siku moja.
Jumatatu.
Yes. Anasema alienda kwa ex wake.
Mwanaume alienda kwa ex.
Ex wake ambaye huku kuna mambo alikuwa anaenda kuyasettle. Sitaki kuyazungumza. Walipokuwa naenda, yule ex wake akamwambia yule dada, shuka tuongee, shuka.
Yaani mwanamke aliyekuwa ex wa mume wake akamwambia bibi harusi aliyefunga ndoa, juzi, shuka.
Ndoa, shuka tuongee. Aliposhuka akaanza akataka kumpiga. Alipotaka kumpiga akamzaba, na yeye akataka kumrudishia kwa sababu tayari alikuwa ameshamtukana na kufanya nini.
Mzaba kwanza.
Alipotaka kumrudishia, mwanaume akaanza kumpiga bibi harusi.
Siku ya pili yani.
Mnaelewa ninachoongea? No mutual respect. Na ujue kabisa kuna dalili zilikuwepo, lakini aliignore kwa sababu ya pesa. Aliziignore. Mwanaume anakuja amelewa, anasema ndaacha tu, wewe mimi nakupenda, anakupiga 500,000. Ila nawe bwana, punguza pombe, punguza pombe, pombe sio kitu kizuri. Don't do it. Hivi umewahi kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi?
Anasema
Wewe hujai kuolewa na mwanaume mlevi kwa sababu hujai kuolewa. Wewe na wewe. Unaelewa mwana?
Hata anajua wazazi wao waliwaona bana.
Wewe umewahi kuolewa na mwanaume mlevi? Anakuja na kutapikia kitandani pale, pombe inakutapikia kitandani. Anakuja umelala, anakukojolea huku, hey wewe hujawahi wewe. Anakojoa pale, anakojolea huko pale. Tayari umeshaingia mdomoni. Anaona acha ujinga, anakupiga na kibao. Tulia usiku, tulia. Unaelewa ninachoongea? Najaribu kukufundisha vitu vigumu. Angalia haya mambo mkiwa kwenye mahusiano. Anakuja unamsikia kabisa harufu ya sigara, anavuta, afu una ignore.
Yeah.
Ukiingia siku hiyo atavutia ukiwa chumbani. Anasema pafu limekauka, nahitaji nivute. Anapuliza moshi. Na wewe uko pale, jamani baby, what are you doing baby? Tayari ashakupulizia moshi. No baby. No sweetheart. Do you understand what I'm saying? Haya mambo ukiongea hivi watu wengi wanafikiriaga utani, lakini I'm telling the truth, watu wengi wanateseka. Wanateseka kwenye mahusiano vibaya mno. Wanalia vibaya mno. Wewe unaweza ukachukulia poa. Dada, unaingia kwenye yes, unaingia kwenye ndoa huko ndani, mwanaume anaanza akuheshimu.
Hasira, hasira. Hasira. Yule dada anasema kuna siku alivunja kioo cha gari akampitisha.
Akuheshimu. Siku hiyo hiyo nani alivunja kioo cha gari akamchomolea dirishani.
Ine pale wakati amegombana na yule ex wake, afu akaendesha gari haraka akaondoka.
Mwanaume huyo. We.
Alipofika mbele akasema sijakupiga vizuri, sisikii raha. Au amefunga ndoa juzi yani.
Akampeleka mpaka kwa mama yake na baba yake, akampiga mbele ya wazazi wake, akampiga mbele.
Akampitishia kwenye kioo.
Haya mambo ndio haya mambo tunawaambia muwe makini.
Lakini ana hela.
Na yeyote aliyeokoka hapa mwenye roho ya ubondia, hiyo roho ya ubondia ipungue.
Anamjengea, anampa magari. Amen.
Unapoingia kwenye ndoa, mkono wako uwe mwepesi kubariki, sio kulipua kwa ngumi.
Amen. Amen.
Amen. Mnanielewa ninachoongea?
Yes, sir.
Punga mkono kama unanielewa. Amen. Paza sauti amen.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kwamba kuna heshima imetangulia. Heshimu mawazo ya mwanaume, heshimu mawazo ya mwanamke.
Yes.
Amen. Kuna ile unasema unaheshimu nini sasa? Baba hujanyambulisha. Heshimu mawazo yake. Amen. Heshimu mawazo yake, heshimu mipaka yake, heshimu hisia zake. Kuna baadhi ya vitu inawezekana ukubaliani navyo moja kwa moja. Hakikisha unavijua kabla hujaingia kwenye ndoa. Je, hivyo ambavyo ukubaliani navyo havikuathiri maisha yako? Sio unasema ili hukuniambiaga kama wewe unapendaga hivi. Kuna mtu mwingine unakuta anawasiliana na ex wake na yeye anaona ni kawaida. Yuko busy anaongea na ex wake, anacheti naye mpaka saa 7. Umelala? Ndo naingia kulala hivi, ndo niko na wife, ngoja bwana nipe muda. Nyie?
Kuna kitu ambacho ninakifikiria hapa mume wangu. Kuna mambo ukiwa unafundisha hivi ni mepesi kwa sababu mtu saa nyingine haja experience. Lakini mimi ambacho ninatamani na ambacho ninawaombea hawa watu wa Mungu hasa ambao hawako kwenye ndoa.
Kuna experience nyingine uendelee kusikia hadithi kama hivi, usiwe wewe ambaye ndiye unaye experience.
Yeah. Kabisa.
Sema amen kama umeelewa.
Kabisa. Amen.
Kuna vitu vikishatokea unatamani urudishe nyuma maisha, ile part ya historia usiwe wewe.
Yeah.
Lakini bahati mbaya ndo tayari ni wewe.
Mm.
So kama hapa tukiwa tunaongea hivi unaweza ukahisi ni kama kitu chepesi, lakini nikwambie ukweli, kuna hata ndoto unaiota, eh? Unatamani ile ndoto iwe ilikuwa ni ndoto yani, alafu kumbe ni kitu cha kweli yani sio tena ndoto, ni uhalisia.
Ni kweli. Mm.
Nikuulize swali fupi tu.
Mm.
Umeingia kwenye mahusiano na kaka A, tumuite A.
Mm.
Umeingia kwenye mahusiano na kaka A, baadaye ukaingia kwenye mahusiano na kaka B, mkashindwana, na kaka C mkafanya mambo mawili matatu, lakini baadaye mkaachana, na Mungu sijui kawaje akakusaidia ukaolewa na kaka D. Kwa hiyo kaka A B C huyo kwa binti au kwa mwanaume dada A B C mmefanyaje?
Mm.
Mmeachana. Siku moja huko kwenye ndoa unalala unaota ndoto kaka B amekujia.
Mm.
Si ndio? Hivi assume usingewahi kuwa na mahusiano na kaka B. Kwenye ulimwengu wako wa ndoto alikuwa anatafuta nini?
Alikuwa anakuja kuhubiri mke wangu.
Angekuwa anakuja kuhubiri lakini sio kwenye ndoto. Ungesema tu kuna mtu alikuja simjui, kaona anahubiri haya.
Mm. Aha.
Lakini kuna wakati anaweza kuja ukaona eti akanivuta, nilikuwa nimelala na mume wangu tumekumbatiana.
Mm.
Kwenye ile ndoto akanivuta sana, akaniambia toka toka, akanivuta hadi nikaachana na mume wangu tukaenda. Hebu imagine hiyo ndoto ni ndoto gani? Na ukiangalia bi mlikuwa na mahusiano kweli, na baada ya hapo unashangaa kati yako na mume wako hakuna maelewano mazuri. You people mnanielewa vizuri? Sasa imagine hujawahi kuwa na mahusiano na kaka B.
Mm. Mm.
Ingekuwa hilo jambo limefanyaje? Limeisha halipo. Kwa kuna mambo mengine usitafute wewe kuwa shuhuda. Yaani usitafute siku moja kama hapa sema hivi kuna mtu tunamfahamu aliolewa na mtu kumbe ni mume wa mtu afu mtu huyo ni wewe.
Mm, mm, mm.
Sema sio fungu langu kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi ya kuzungumza, naona muda wangu unakimbia kidogo. Jambo lingine ambalo unahitaji kuliona kwa mtu kabla kuingia naye mahusiano ya kuelekea ndoa na mambo kama hayo ya kimahusiano, hakikisha una consider jambo la uaminifu. Trust, faithfulness, trust and faithfulness. Uaminifu. Epuka mwanaume mwongo, epuka mwanamke mwongo. Umewahi kuingia mahusiano na mwanamke mwongo? Umewahi kuona mwanamke anakuambia kwetu sisi ni matajiri, hiyo mahari haitatosha? Mwanamke mwongo ni hatari. Mwanaume mwongo ni hatari zaidi.
Swahili.
Umeelewa ninachoongea? Mwanaume atakwambia yani ile gari ni langu. Na umeona yale? Yale mambo ni mambo yangu yale. Hapo analiwinda tunda la katikati. Akishaligonga tunda la katikati, anaacha yote. Ninakuombea uingie kwenye mahusiano na mtu mkweli.
Amen.
Yeah. Epuka siri ambazo hazina sababu kwenye hili eneo la uaminifu.
Mume wangu kwenye uaminifu kuna watu wanaolewa ni mume wa mtu ndo anamdanganya, anampanga, kumbe alishawahi kuoa.
Yes. Yeah.
Ndio maana kwenye taratibu za kuoa na kuolewa tunapenda mtu msikutane tu huko mkadanganyana.
Mm.
Kuna kale katabia mnaambiwa hivi, usiseme, ngoja kwanza tufahamiane, tupendane vizuri, tuzoeane, alafu baada ya hapo tutaongea.
Mm.
Kumbe pale mtu unajua unavyoendelea kuwa karibu na mtu muda mrefu anawini moyo wako.
Mnajenga, mna blend.
Kwa hiyo mna blend. Kwa hiyo mkishakuwa kitu kimoja, hata tukikushauri utaenda kutukemea kwenye maombi, kwa jina la Yesu, Baba ananizuia, kila kizuizi kinabomoka. Kumbe unatubomoa sisi ni kizuizi, unatuona ni kizuizi. Lakini kumbe yule mtu amekudanganya, umeanza kwa namna ambayo sio sahihi, hakuna utaratibu. Na kwa sababu anajijua yeye sio mwaminifu, anakudanganya.
Mm. Mm.
Last time kuna mtu nilikutana naye ana kesi ya namna hiyo, mume wangu ameolewa binti na mwanaume, yule mwanaume kumbe ni mume wa mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akamhamisha mkoa, akampeleka huko Tanga huko kwenye mkoa mwingine.
Mm. Mm.
Sasa yule binti wameshakaa na tayari ni mjamzito, ndo anakuja kufahamu kwamba mume wake ni mume wa mtu.
Mm.
Na yule mwanamke pia alifunga naye ndoa.
Mm.
Sasa sio kwamba labda hata ni yule wamedanganyana sogea tuishi, ni mke wake kabisa wa ndoa amefunga ndoa na yeye amemdanganya, sio mwaminifu.
Mm.
Lakini mtu mmoja akaniambia akasema, Pastor, mimi nilimwambia huyu binti moyo wangu huko ndani unakataa.
Mm. Mm.
Sema alivyomwambia yule binti akamblock, akawa hamuhusishi chochote, akaja kushangaa wameoana na nini.
Akasema punguza mashauri.
Akamwambia punguza mashauri, lakini kumbe yule dada akaja kuolewa na nani? Mume wa mtu. Ile ndoa of course haipo tena, na yule dada tayari ni single mother. Sasa imagine, na ameolewa kwa harusi, maana akitaka kuolewa na mwanaume mwingine ni mpaka akapate taraka kwa yule baba, aanze tena procedure nyingine mpya za kuolewa. Sasa kuna watu wengine sio waaminifu kiasi ambacho hawawezi kukupa ukweli kuhusu wao. Sasa kuolewa na huyo mtu, Biblia inasema kumtumainia mtu asiye mwaminifu ni kama kutumainia jino lililotoboka.
Jino kutoboka ya.
Kwa hiyo make sure unaolewa na mtu mwaminifu au unaoa mtu mwaminifu. Mtu hata akikudanganya kwa kitu kidogo, jali. Jali. Seme tu alipitiwa na yeye sasa atakwambia, oh baby, na ni kawaida, nilitania. Jali. Yaani jali hicho kitu, jali. Fuatilia vizuri, kuna makubwa yako mbele pale anakusubiri.
Na vipi unakuta mwanaume au mwanamke anadanganya kuhusu afya yake, labda unakuta labda ni HIV positive, alafu asemi ukweli, alafu kuna wale ambao unaweza kukuta ndo kama hivyo huduma kule chini haifanyi kazi kwa sababu anahitaji company, na kwa sababu watu wanamsema sana, mbona wewe huonekani na mwanamke yote. Kwa hiyo anataka kuprove kwamba ni mwanaume, anakuengage na shughuli haifanyi kazi.
Last time nikwambia yule pastor ambaye aliolewa na mwanaume ambaye hafanyi chochote. Yule pastor watu alikuwa na mdhi yake, ni mchungaji, yule dada ni mchungaji na hajaolewa. Akakubalia yule mwanaume, alafu ulipofika huko hamna chochote. Sasa akamwambia basi mimi tutaishi hivyo hivyo, lakini tutaendelea kuonesha watu huku tuko sawa, tuko sawa kwa nje, lakini sisi tunajua huku mambo yanayoendelea. Sasa yule mwanaume tayari akawa inferior, akiona mwanamke anasalimiana hata na washirika wa kiume anawafuata, yani anawasha moto kanisa lote likasambaratika kwa sababu hafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo anakuwa inferior, anahisi labda mtu ananandi.
Naelewa sio?
Kwa hiyo yule dada huduma ikapigwa, yani akarudi kuanza zero kwa sababu ya kitu cha namna hiyo.
Amen.
So watu wa namna hiyo wanachoweza kuambia wafuate utaratibu. Tunaposema ushirikishe wazazi wako wa kiroho, shirikishe utaratibu wa kanisani, alafu wazazi wetu wa kimwili mara nyingi wanapenda tuolewe, tuoe. Kwa hiyo ukipeleka sasa, afadhali umepata maji, jamani, asante Yesu umejibu maombi. Saa nyingine mambo ya msingi hawajali kwa sababu wanataka tu ufunge ndoa, waondoe aibu pale nyumbani na nini. Lakini wazazi wa kiroho niamini, Mungu ametupa wazazi wa kiroho, ni wa kiroho hivyo hivyo, usibadilishe kuweka wa kimwili. Kuna vitu vingine wanaweza kuviona ambavyo sio vya kimwili, ambavyo wa kimwili hawezi kuviona. Kwa hiyo tunaposema kwamba leta taarifa mapema ili kusudi tukusaidie, kuna mambo mengi ambayo tunafuatilia. Kwa mfano, mume wangu atakumbuka tumewahi kupata kesi za namna hiyo nyingi ambazo za kiafya na nini, mtu kumbe hayuko sawa. Sasa assume jinsi ambavyo siku hizi nyie mkaka yote akikupenda mnajiachia hadi unaenda kulala kwake, kumbe tayari mtu anajua kitu alichonacho. So kuwa makini, fuata utaratibu tu. Inapokuambia kwamba usifanye tendo la ndoa nje ya ndoa, kwanza inaitwa la ndoa, nje ya ndoa sijui linaitwaje sasa, la uchumba au la ujinga au la nini pale, mjaze wenyewe. Sasa usikubali kuingia kwenye huo mtego, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hauyajui ambayo yatakugharimu sana. Mimi naamini tungekuwa tunapata watu hapa tunawaita ambao wamewahi kufanya makosa kwenye eneo la mahusiano na ndoa, wangetupa shuhuda. Ni kitu ambacho kinaumiza sana.
Amen.
Usiingie kwenye huo mtego.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa wakati huu tutapata muda wa kupata maswali. Ni muhimu sana ufahamu emotional intelligence kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu. Lazima ufahamu. For instance, kuna watu ambao ni mahyper. For instance, nakutana na Pastor Chichi. Chichi anapenda vibe. Usiende na low mood. That is Pastor Chichi. Pastor Chichi ni mtu wa vibe, anapenda furaha. Kwa hiyo wewe ukiwa naye cheza cheza, muimbe imbe.
Utani kidogo.
Sasa ukienda pale ukiwa unasema start,
Hata ukimwambia hadithi ya sungura na panya anafurahi.
anafurahi.
Ila mimi ukiniambia hadithi na panya it does not work.
Yani hivyo ndo alivyo. Yani hivyo ndo alivyo. So kuna mabinti ambao hata ukimpa mdoli anacheka, yani ndo, yani imagine, yani yeye anapenda midoli. So elewa emotional intelligence zake ili uweze kwenda naye. Kwa hiyo
Lakini sio kabla ya ndoa. Unajua point yake ilikuwa kwamba
naomba nimalizie hichi mke wangu ninachokizungumza. Nazungumza elewa emotional intelligence mkiwa kwenye mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa. Emotional intelligence ni kitu ambacho ni practical kwenye maisha. Yaani mimi eti kwa mfano nataka nijue mwenzangu akiwa na furaha anakuwaje. Unamuona mkiwa kwenye mahusiano. Mahusiano yana mipaka. Sasa tutakuja kuangalia, nafikiri tutakuwa na wakati mwingine wa kujifunza mipaka ya kimahusiano. Kutakuwa na mipaka.
Lakini katika ile harakati mnavyokaa, mnavyo interact, utajua mwenzangu anapenda nini, mwenzangu ana mood ya namna gani, akiwa kanisani huwaga anaishije, akiwa mtaani huwaga anaishije. Unatakiwa kuelewa mambo ya jinsi hiyo. Unanielewa? Kitu gani kinampaga furaha zaidi? Anapenda kanisani. Na kitu kimoja ndio maana nimesema hivi, jambo la kwanza pale juu lazima liwe kwa Mungu. Huyu mtu lazima ampende Mungu kwanza, ili kitu chochote kisiye anachokileta kinachoitwa upendo kisiwe nje ya Mungu. Watu wengi wanapozungumzia sio huyu jamaa sio romantic, wewe unataka romantic afanye nini? Pastor huyu sio romantic, unataka awe romantic afanye nini? Wangapi ndio maana nimeuliza hapa wakina dada, wangapi wanasema wakaka sio romantic wa kirokole? Unataka romance na romantic ya nini kama hujaolewa? Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Kwa nini? Kwa mipaka. Mpende dada Lilian, ongea naye, mwambie dada, Bwana Yesu asifiwe, unaendeleaje? Mambo yako yanaendaje? Jua mambo yake yanavyoenda, jua anapenda nini, jua akiwa amefurahi anakuaje, akiwa na huzuni anakuaje, akiwa hali yake ya moyo iko sawa anakuaje. Elewa mambo kama hayo. Hayo yote tunaita emotional intelligence. Emotional intelligence is the ability to study the emotions of your partner. Understanding the emotions of your partner. Unamwona mwenzako yuko, kwa nini leo haongei? Na wadada akikwambia ondoka, mimi niache leo najisikia kukaa mwenyewe, maana yake usiondoke, kaa na mimi, nahitaji uwepo wako hapa. So lazima ujue sasa lugha za kina dada ni vice versa is true, is true. Mimi sitaki hela yako hiyo, sitaki. Kama hutaki kunipa baki nayo, maana yake nitumie haraka. Kama unayo hapo hapo naomba nitumie sasa hivi. Umeelewa ninachoongea? Sasa walokole wanasema nyosha kauli, kama unataka sema, kama hutaki sema. Unaelekewa ujifunze sasa.
Kaleta uinjilisti
Jifunze emotional intelligence. Ni mambo madogo. Tena unaweza kusema mimi nilikuona kama umeokoka sana, lakini ninavyokuona kama hujaokoka, una mambo ya mwilini, una utoto.
na utoto.
Ukishamwambia mwanamke una utoto, from that time anaanza kubehave kiutu uzima. Hakuna watu wanajua kubehave kiutu uzima kama wanawake. Anajua kupika, anapika, anakuandalia pale, karibu mume wangu, unakula kama robot. Haya, karibu chumbani, analala, anafanya nyosha miguu, anasema haya, karibu mume wangu, jihudumie. Hajishughulishi, hajikuni, hajigeuzi. Anataka sawa mume wangu, haya nimeshaka. Utakaa utateseka baba. Pona katika jina la Yesu. Amen. Naona mtume amefurahi. Amen. Nafikiri hapo tumepata. Naomba mwaka mmoja maswali yangu please.
Kama mtu hajakuoa au hujamuoa,
Naomba maswali yangu.
hakuna nafasi ya kuentertain emotions, haipo. Ila ni kuzifahamu, just awareness, ili ujue wapi unafanyaje, kama pa kutafuta msaada utafute.
Mungu atatupa muda wa kuweza kujifunza mambo hayo. At least tutapata muda kila mwezi wa kuwa na muda wa kuongea na kuzungumza, kwa sababu tutakuwa na ndoa nzuri sana mwaka huu, na watu wengi mtaoa na kuolewa mwaka huu. I see beautiful future.
Tunaomba haya,
Naona mambo. Yale maswali ya kwapi ambayo naomba soma, read them.
leta mfuatie
Nitakwenda kusoma swali la kwanza.
Aha.
Ni sahihi kuoa mwanamke aliyekuzidi kipato?
Mwanamke aliyekuzidi kipato si ana akili huyo? Huyo anatakiwa aolewe. Oa haraka. Mwanamke huyo ni kama merikebu. Anaenda anapiga kazi huyo. Huyo ni mtu ambaye ukioa ndani ya mwezi mmoja mnakuwa matajiri. Make sure unaoa huyo mtu.
ile majibu yako baba ka
Ninajaribu niwaelekeze wanaume wote mlioko hapa ndani. Oa mwanamke anayefanya kazi. Mwanamke mvivu usioe. Don't dare. You be too poor. Ndarudia tena, hili ni jambo naongea serious na niko rohoni. Mwanamke yeyote mvivu ana miaka 20, 21, hajui hata kuuza vitu vidogo vidogo tu, hajui hata kupika maandazi auze, hajui hata kufanya vitu vidogo vidogo, hajui hata hana wazo lolote. Don't marry that woman. Oa mwanamke anayepiga kazi, anaitwa msaidizi. Mwanamke, jambo la kwanza,
Mume wangu mimi ulinikuta nafanya biashara wapi?
nimeoa, umeona nilivyokaa hapa ameshika maiki.
Umekuta nafanya biashara wapi?
Nilimkuta anafanya biashara ya maiki. Umenielewa ninachoongea? Nilimkuta anafundisha, nilimkuta anaandaa makongamano. Mimi sijawahi kuandaa kongamano hata moja Dodoma.
Mke wangu alinialika kwenye kongamano la nani tunaita Nina Ndoto.
Nina ndoto.
Alikuwa anaandaa nani zake za Nina Ndoto. Alinialika mimi niwe mmoja wa walimu, lakini mimi sijawahi kuandaa hata hili. Mmenielewa mpaka pale?
Yes.
Ehe. So what I'm trying to say, I married a capital, not a liability. Kwa hiyo kwangu mimi huyu sio yani,
Asset not liability.
this one was an asset to me, not a liability. So unaweza ukaoa mwanamke ambaye anakuja kwako, ndio wewe unakuta mwanamke kila saa anasema leta, leta. Hapana, mwanamke awe na uwezo wa kwenda bustanini akachuma mboga akasema, ile ndio kitu aliyokuwa anaifanya Eva bustani ya Eden. Na ndio maana alipoleta tunda Adam ukataa, ilikuwa ni tabia yake kwenda kutafuta matunda kuyaleta, akaleta.
Mmesikia hiyo lakini? Nimependa.
Achana na mambo ya kusema eti unajua ili kama yani mwanamke ni mwanamke wa nyumbani. Hakunaga Biblia inayosema mwanamke anaitwa mwanamke wa nini?
Hamna. Hamna.
Wa nyumbani. Waliomtunza Yesu kwenye huduma yake walikuwa wanawake.
Wanawake.
Kitabu cha Luka sura ya 8, wanawake walikuwa matajiri, wanawake. So what do we need? Tunahitaji wewe mwanamke uwe tajiri. Alafu unapoenda kwa mwenzako niwe najisifu. Mimi kwenye kijiwe nikikaa nasema hili, unaona hili kiatu aliyenunua ni mke wangu. Huyo ndo mke, sio mwanamke anakuja tu pale nomba. No, acheni katika jina la Yesu. Na hapa World Shakers, kila mwanamke make sure you work hard. Kila mwanamke kama una mpango wa kuolewa, moja ya kitu ambacho ukiletwa ofisini kwangu unafanya nini? Namshukuru Mungu wa mabinti zangu wote walioolewa hapa, wote walikuwa wanajituma kwenye kazi. Hakuna hata huyu hapa, wote uliokuwa unaona, wote tunafungisha harusi, wote walikuwa wanafanya kazi, wote. Na mpaka hii ya kesho kutwa tarehe 1, si mnafahamu House of Quality? Anapiga kazi zake Angel, very busy, working very busy. Anapata maokoto. Angel amejenga nyumba, that lady. Si mnajua kwamba amejenga nyumba? Anaishi kwenye nyumba yake aliyojenga yeye, kiwanja amenunua yeye, amejenga yeye. Huyo ndo mwanamke wa kuoa. Unajua tayari ukishaoa tayari mwanaume mna nyumba, hata kama mna nyumba moja tayari unaongeza mna nyumba ya pili. Wewe oa mwanamke kama huyo.
Yes sir.
Amen. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Amen. Asante.
Acha ile ego. Ego tabia ya kiume ya kujifanya mimi mwanaume sitaki mwanamke awe na hela.
Alafu eti mwanamke awe maskini maskini, mwanamke atie huruma.
Mume wangu ananiambiaga hivi. Mke wangu kuna siku nalalamika, namwambia you are too busy like kanisani ile ile nini movement nyingi. Naambia pumzika. Ananiambia kitu kimoja hapo kinachonifanya nafanya kazi sana ni wewe. Yaani nafanya kazi nampenda Mungu, lakini kitu kingine ni wewe. Kwa sababu akili unayoona uko nayo, juhudi ulionao kufanya mambo, nikizembea yani sasa humu ndani mwanamke atakuwa nani kati yangu mimi na wewe? Kwa hiyo kitu kinanifanya nifanye kazi. Siwezi sasa kumwambia pale, akiniambia naambia hey, jamani basi naacha. Kuhusu kuacha kwa kweli nitakuwa mwongo, siwezi kuacha. Lakini napenda ile akili kwamba mke wangu mimi nafanya kazi sababu mojawapo it's you. Lazima niwe mbele yako.
Na mimi ndo ninayemhamasisha pia kufanya kazi.
Yes, for sure.
Yaani mimi ndo namhamasisha mke wangu kufanya kwenye issue ya kazi. Yaani hapo kama anaweza kanilipa vocha ni kila siku. Kwa sababu akizembea mpaka ananinunia.
Nangu mimi nakununia.
Ananinunia kabisa ile ya upendo, sio ile ya upendo.
Siwafundisha watoto wangu kununa.
Nawaambia ukweli, yaani namhamasisha kazi mpaka ninaona kama namuonea. Si ukweli?
Hapo sawa. Sio ya kununia sasa.
Mbona sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini mume wangu? Niambie sasa sijafanya nini? Hii naongea serious, nikimkamia, waulize nyumbani, muulize Love anaonaga nikimkamia mama yake. Yaani mpaka anajisikia vibaya. Lakini by the way, huwaga nafanyaga kwa ajili ya mimi ni mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi kama sijapata nini, sijapata kazi. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la pili
Swali la pili, je, ni kibiblia kwamba mwanamke hatakiwi kumwambia mwanaume kuwa anampenda kwanza?
sio nzuri. Mwanamke ameumbwa kufukuziwa, sio kufukuzia.
Yes sir.
Pia tena na mara pili, mwanamke ameumbwa kufukuziwa, sio kufukuzia. Wewe kaa mkao ambao unaweza ukafukuziwa. Oga vizuri, pendeza vizuri, nukia vizuri, Fanya kazi kwa bidii, njoo kanisani mapema, mtafute Bwana. Lazima wakina kaka wa kiroho wakufukuzie. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sio unakuwa unakuja kanisani uko chafu, uko rafu, unavaa nguo upendezi, ukikaa karibu na watu wanajiuliza huyu ni wa kike au wa kiume, namna unavyo behave ueleweki, haufanyi kazi. Wewe karibu.
Kuna kitu nimefikiria hapo mume wangu. Kwamba hivi kwa mfano majani, maua. Ukifika muda wa kuchanua linachanua, hamna tangazo. Linachanua tu, mtu yote anaona kwamba ua kwa sasa hivi limefanyaje?
Limechanua.
Limechanua, liko tayari. Hata nyuki wanakuja kulitembelea. Nafikiri tutembelee hiyo kanuni. Hakuna ua linalofuata nyuki. Nyuki ndo wanafuata maua. Tuzidiwe akili na nyuki na maua kweli? Hebu tubaki kwenye huo mfano. Na waza kwamba binti ukimfuata mwanaume, kuna mtu tunamfahamu mume wangu, kumbuka vizuri, ambaye analalamika anasema lakini yeye hakuwa amempenda mke wake na mke wake ndo alimfuata. Na kile huwa ni kiboko cha mwanamke kwenye ndoa. It's like mimi sikuwa nimekupenda wewe, ndo ambaye ulinipenda mwenyewe. Kwa yule mama anakaaga ni inferior, kwa sababu kumbuka, yani haina heshima. Assume ni watu wa Mungu tumekaa hapa, baba anasema mama yenu ndo aliyenifuata. Mimi natamani kupotea kabisa kwenye ile sense of womanhood, haina raha.
Yeah. Aya, na baba anaongeaga hivi kwa mwanaume, mwanamke, marry a man who chase you very well.
No.
Marry a man who chase you. Usiolewe na mwanaume asiyekufukuzia.
Yaani naone kwamba anamhitaji sana huyu dada, nisipompata itakuwaje?
Aha.
Sio wewe ndo asubuhi message umetuma, mchana message ni wewe, jioni mai umekula.
Sasa nyie tulia kwanza, tulia kwanza, nikwambie tulia kwanza. Kwa mfano tu, yani mimi wewe ndio ungenifukuzia, by the way ungepata shida, lakini kitu ambacho mimi na enjoy tu ni kwamba nilifukuzia goli zuri. Yani hapa nimetoboa. Kwa sababu imagine kama wewe sasa hivi ungekuwa mke wa mtu mwingine, ningekuwa natamani ndoa yako.
Shaanza kujidai sasa.
Sasa hivi mimi natamani ndoa yangu. Unaelewa ninachoongea? Kwa sababu nilichokifukuzia kimenipa majibu, ule mchongo umetiki.
Umetiki. Fanya hivi.
Sasa mchongo umetiki. Imagine, yani the way you see me I'm happy. Ni kwa sababu imagine hapa ndipo penye raha. Jichukulie kama ni Rose Muhando afu anacheza. Alafu jambo lingine, yani ni mwanamke ambaye mimi namtaka. Unaelewa mwanamke ambaye unamtaka? Unaelewa nini?
Umeanza baadaye.
Hakikisha ndio haya mambo nasema hivi. My God, come on man.
Ni huko?
Ay.
Ha? Nasindikizia ujumbe.
Unaelewa ninachoongea? Make sure you marry a man ambaye amedata na wewe. Sio mtu ambaye ana option. Don't marry a man with tense option. Ambia mimi nimekupenda tu, nimekuwa tu basi tu. Yaani fulani hata mwenyewe alikuwa ananitaka.
Hata hivyo walikuwa wengi walikuwa wananitaka, sio wewe tu.
Fulani alikuwa ananitaka. Fulani alikuwa ananitaka. Yaani ile ni tatizo. Ukiwa kwenye mahusiano tunasema ona huyu ananitaka, huyu ananitaka, achana naye haraka. Acha atakusumbua kwenye ndoa za. Yaani mimi nilikuonea huruma tu. Kuna tia huruma.
Usiolewe, usiwe mtu ambaye anaona amekufanyia hisani kukuoa au kuolewa na wewe.
Kuolewa sio hisani.
Kuna kitu wanawaambia watu wanaokuwa wanaendaga kwenye ndoa, anawaambia unakuta eti mdada anataka amkomeshe mkaka, anasema mimi anunulie gauni nalopenda, anunulie viatu navyopenda, yani na kitu cha ndoto yangu.
Okay, vizuri.
Naulizaga swali, naambia wewe ndo, yani wewe ulikuwa hutaki ndoa, huyu kaka ndo anataka ndoa tu, wewe mwenzetu
Wote tumepata,
yani uko unasindikizia, uko hutaki ndoa, ni kama vile kimekuangukia kweli?
wote tumehudumiwa eh?
Hapana, wote tunahitaji.
Watu wa Mungu, wote tumehudumiwa.
Mabinti zangu nyie hampendi ndoa?
Kama hujahudumiwa nenda pale nyuma upate huduma mara moja.
Sina nyie mnapenda mpate ndoa zenu. Sasa usimfanye mkaka kama vile ndo ana shida mpaka anataka kufa. We stand with one another. Yaani tunasaidiana kupush jambo letu liende vizuri tukishakuwa tumekubaliana, kwa sababu wote ndio tunahitaji na wote ndio kitu tunachopursue. Kwa hiyo sio sawa ile kuona kama unamhurumia mwenzako.
Raha mtakane. Raha mtakane.
Ndugu yangu.
Mtakane. Amen. Mtakane. Usioe mtu unayemtaka wewe. Mtaka.
Aoneshe nakupenda.
Kuna kale karaha mkikaa chumbani mwenzako anakuhitaji na wewe unamhitaji. Mnatembea huko mwenzako anakuhitaji na wewe unamhitaji. Unaona, ukimwona unasema jamani, zigolote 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 zigolote.
Yaani kama mimi hapa hivi ambavyo nakupendaga.
Aji.
Furushi la nyongeza.
Kifurushi na nyongeza. Haya mambo unajua bwana wewe ya Mungu. Mungu akupendelee na wewe.
Unanipanga.
Amen. Karibu tupate swali lingine hapa hii.
Swali jingine, mfano kijana amekufuata anataka akuoe na haupo tayari.
Sawa.
Je, kuna haja ya kumwambia awaone wazazi wako wa kiroho?
Haupo, kama haupo tayari, hata hana haja ya kuja, hamna haja ya kuja.
Hapana.
Mwambie tu bwana, siko tayari kwa sasa.
Mwambie tu ukweli, siko tayari kwa sasa.
Jibu kwa ufupi limeisha. Amen. Karibu nyingine.
Na usiendeleze maelezo.
Maelezo.
Sasa mimi labda hamna.
Kuna wale ambao sasa mke wangu asipotumiwa tena message anasema hey, naona siku hizi uko busy. Yaani
Wakati
kama unajipitisha umenisahau tu.
nani sasa kama
Usifanye hivyo. Kama umuhitaji usimsumbue. Usianze kumzungushia wigo ashindwe kuona watu wengine. Karibu.
na mabinti mwe wa kweli, usimwambie kaka hapana wakati unaona kwamba ni
Kama unamhitaji mwambie bwana, mimi nakuhitaji ila sasa hivi bado. Sawa, karibu.
Pastor, mimi ninaomba kwa ajili ya mke ajaye, lakini naomba unisaidie hivi, mke ambaye Mungu amekuandalia anaweza shindwa kukusamehe?
Sawa.
Maelezo. Yaani mchumba anaweza shindwa kukusamehe hata kwa lolote.
Sasa wewe umeshaanza kusameheana kwenye uchumba. Umefanya nini? Yaani mpaka unashinda unatafuta kusameheana.
Sasa na wewe mwenye asosamee kwenye ndoa anafuata nini?
Na kwenye ndoa anafuata nini? Acha hayo mambo. Hayo mambo yote hayapo. Kama hawezi kusamehe hafai kuolewa. Kama wewe una makosa ambayo unahitaji misamaha kila siku, unahitaji kuingia kwenye ndoa.
Unaotaki kuoa.
Maturity inatakiwa ionekane mkiwa kwenye mahusiano kabla mjaingia kwenye ndoa, ikiwemo makosa yapungue.
Unajua mume wangu, kuna kitu nakipenda kuhusu ndoa yetu ambacho anakifikiria mwenyewe na kiadmire.
Sawa.
Yaani mimi mwenyewe ndoa isingekuwa ya kwetu nafikiri ningekuwa naipenda sana. Kusema ukweli ile bila unafiki.
By the way, ungekuwa unakuja kujifunza, ningekuwa nakupa notes.
Kweli.
Mimi kabisa.
Yaani ni hata isingekuwa kwetu, yaani hata isingekuwa ya kwetu ningekuwa naipenda.
Ila sasa nawaza tu jamaa ambaye angekuoa angekuwa nakupiga ngumi. I'm telling the truth. Sisi kwa kwako. Akiangalia kanyama hivi anaona kama hapa nikapiga kanyama kidogo.
Kabonye kidogo.
Wakati mwenzako nikikaa hapa napumzika na usingizi kabisa unakuja.
Sasa nikawa nawaza kitu hicho kuhusu ndoa yetu, nikawa nasema kuna kitu nakiadmire kati ya vingi. Na napenda kwa mfano hivi, unaweza ukaniambia hivi, mke wangu nimesema jambo hili lifanyike. Kwa unajua uwasilishaji wa mwanaume na mwanamke haufanani.
Tofauti.
Sasa ile hali mwanaume akikwambia vile inaweza kuwa offense. Sijui Kiswahili kizuri, inaweza kuwa offense kwako. Mume wangu huwezi amini, mimi siwezi kutoka hapa, labda umeniambia niko kanisani, mpaka nifike nyumbani nikakumbuka. Yaani huwa nasahau, na hata nikisema hivi nikifika nyumbani, unajua mawazo yanapita, yaani sitaongea, nikifika nalala. Sio wanafanyaje, nasahaugi kabisa. Nikifika kwanza naanza kukutafuta mume wangu yuko wapi nikurukie. Sasa pale kitu mimi mwenyewe sio kitu huwa kinanishangaza. Yaani kwa nini siku hiyo offended mpaka ile
Mmejua kama mama yenu ananirukiaga.
muhimu. Si nawaza kwa nini yani sijakasirika mpaka kile kitu nilivyokuwa natamani, yani kwamba siongei leo, simjibu, hata akiniuliza kitu sisemi. Sijui, au kuna saa wewe mwenyewe labda unaniambia mke wangu fanye hiki, mimi nasema tu kwa mume wangu mimi sasa hivi sifanyi. Yaani mimi nimekuambia sasa hivi ndio muda, baadaye ibada. Na sasa kimoyo nasema mume wangu akija si hata gomba aliniambia nifanye kitu fulani. Nashangaa ukifika unaniambia yaani hata sijakaa, nimeshindwa kukaa, wewe hujaja, nimekumisi bana, nimekufuata. Sasa nasema mbona agombi tena? Au ani anuni au sijui anifanye chochote. Sasa nagundua it's between us, yani ni wote wawili tuna hamna mwenye, yetu kama vitoto.
Na ndoa ni utoto. Naambiaga mke wangu, ukishaanza kuwa na serious kwenye ndoa, umeshakuwa mtu mzima. Unafaa kuitwa bibi, unafaa kuitwa babu. Unanielewa ninachoongea? Ndoa ni kucheza cheza, kurukaruka. Ukishakuwa serious, unaingia nyumbani kama kiranja wa nyumba, unatoka hivi kama Montres.
Monta na Montres.
So marriage is not like that. Marriage ni kucheza cheza. Marriage ni kukumbatiana. Ndio ile sasa unasikia mzee, ile unakumbatia dakika 10 mpaka unapata
Zile unakumbatia reja reja na jumla zipo.
mpaka zile nini zinaitwa zile zinaenda kupokea taarifa kwamba hapa sasa umekumbatia, naomba shughuli ziamke. Umenielewa? Dakika 10 kisha nani taarifa zinashapelekwa kwenye ubongo. Hichi kitu kilichokumbatiwa. Alafu kwa nini nyinyi hamkumbatiani wanaume dakika 10? Alafu unajua wenyewe wale wanaume wajanja wenyewe hawezi kukumbatia dakika 10, ila utasikia eti amkumbatia mwanamke dakika 10.
Kwa hiyo msamaha ni kitu ambacho ni maisha.
Yeah, kabisa.
Ni maisha yani, na inatakiwa ifike mahali hata uhesabu kwamba ni kulikuwa na shida tukasameana. Yani it's a part of you kwamba hakuna anayehesabu. Biblia inasema upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kuhesabiana pale ukunijibu mimi nikakasirika.
Ila mke wangu, kuna kitu naomba tutapata muda tutajifunza ni namna gani unaweza kupunguza makosa kwenye ndoa.
Wewe. Very true, very true.
Kwa sababu hichi kitu nimegundua kuna watu ambao they feel normal. Na ndio maana kwenye masomo ya ndoa wengi wanafundishaga namna ya kusameheana kwenye ndoa.
Wanaona ni sawa kukosana.
Ila kuna watu hawafundishanagi namna ya kuepuka makosa kwenye ndoa. Unajua unawezekano wa kuepuka makosa. Unaanza unajifunza kutokana na makosa, unaweza ukajifunza pasipo makosa.
Bila kukosa.
Tumeelewana mpaka pale?